Nadhani hata ukiangalia kwenye mitandao, hata comments tu zilizowekwa kwenye post au kwenye taarifa za kifo cha Dida ni nyingi sana. Nyingi sana, nyingi sana. Hiyo peke yake inaweza kukupa nafasi ya sogeni kidogo hivi, sogeni kidogo hivi. Hiyo pekee inaweza kukupa picha kubwa kwamba Dida alikuwa mtu gani. Na mimi nimefahamiana naye muda mrefu kidogo toka akiwa anafanya kazi Times FM. Alikuwa mtu poa sana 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 sana. Na wala sisemi kwa sababu ametangulia mbele za haki, lakini alikuwa mtu poa sana. Na ndio maana leo nimekuja kujumuika kwenye safari yake ya mwisho, kumsindikiza mpaka kwenye nyumba yake ya mwisho.
Sawa, wewe uko kwenye list ya wale watangazaji ambao wanafuatiliwa zaidi wa radio na Dida alikuwepo kwenye hiyo list.
Yeah.
Mwingine nimekutana ananiuliza Dida aliwezaje, mbona alikuwa mtandaoni sio sana, lakini zikitoka research anakuwa anaongoza kwa siri, kwa sababu naye ni miongoni mwao. Unahisi aliweza vipi kuweza kufanikiwa kwenye hilo, kuwashika mashabiki wengi, hata research zinapofanyika anakuwa pale juu?
Kwa ninavyoamini mimi, ukiangalia watangazaji wengi, unaweza ukapata picha ya haraka haraka kwamba watangazaji wengi ni kitu Mungu ameweka ndani yao. Leo Dida hayupo, hatutampata Dida mwingine tena. Kuna watu wana talent zao na nini watakuja sawa, lakini Dida ni Dida. Gardner G. Habash ni Gardner G. Habash. Umeona eh? Dida pia Mwenyezi Mungu aliweka kitu ndani yake. Alikuwa ni mtu mkali sana. Na ndio maana unaweza kuona hata kwa mfano naona ndugu zetu Wasafi walimsajili kutoka Times FM, ni kwamba walimuona wakaona ana kitu wakamleta pale. Na Dida alikuwa hata ni mtu mzuri ukimsikiza kwenye interview. Angalia hata interview zake, mimi nilikuwa ni mfuatiliaji sana, namsikiza kwenye mashamsham. Kwa hiyo ni mtu ambaye ulikuwa ukimsikiza kwenye redio pia uchoki, umeona eh? Kwa hiyo alikuwa na kitu ndani yake. Sijui kama nimejibu swali lako vizuri.
Sawa.
Na hata ukiangalia kwenye research, kwa mfano mimi juzi hapa tulipata research moja hivi ambayo Dida alikuwa pale juu anaongoza, anafanya vizuri na mimi nilikuwepo pia pale. Kwa hiyo you can tell ni mtu ambaye alikuwa anapendwa kusema kweli.
Sawa, ukiwa kama mkurugenzi wa Ayo TV, lakini pia ni mtangazaji wa Clouds Media, neno gani unalo kwa Wasafi ambao kipindi hiki wamekuwa na shughuli nyingi za kiburudani, lakini wameondokewa na mpendwa wao na huenda ikawachukua muda au namna ya kutafuta mtu ambaye anaweza akaziba pengo au nafasi ya Dida pale katika kipindi chao?
Mimi nawapa kwanza pole sana ndugu zetu Wasafi Media. Hili ni pigo kubwa, ni pigo kubwa sana. Inauma sana pale ambapo unaondokewa na mtu ambaye alikuwa pia ni chaguo lenu, ni favorite wenu, ni mtu wenu. Kwa hiyo najua ni kipindi kigumu sana. Ambacho tutakifanya ni kuendelea kuwapa faraja Wasafi, kwa sababu kipindi kigumu kama hiki nakielewa. Mimi nishawahi kuondokewa na wasaidizi wangu wawili, Zuchi mpiga picha, no nani mwingine yule alikuwa mpiga picha kutoka Mwanza, so Nelly, so naelewa muda kama huu ofisi inakuwa kwenye simanzi gani. Mimi naomba niwape pole sana ndugu zangu Wasafi na niwaambie tu kwamba nawaombea, wako kwenye maombi yangu na tutaendelea kuwapa faraja kadri ambavyo inawezekana. Yeah.
Kama kaka Millard Ayo ulipata nafasi ya kuongea naye siku za mwishoni mwishoni, mliongea kitu gani?
Dida kusema ukweli ilikuwa ni mitandaoni. Unajua pia mitandao wakati mwingine inatufanya tuone kama tunaonana onana sana. Unaweza kuona mtu kaposti, ukalike, ukacomment na yeye akacomment, na conversation yangu mimi na yeye ilikuwa ni kwenye mitandao yani. Ali comment na mimi nika comment na mimi nikaona picha yake nyingine nikailike hivyo. Na ukiachia mbali hivyo, amekuwa ni mtu ni rafiki ambaye tunafahamiana personally. Ni mtu ambaye tunafahamiana personally. Lakini hatukuwa tumeonana kwa muda mrefu kidogo hapa katikati. Yaani kabla hajafariki hatukuwa tumeonana muda mrefu kidogo. Na hapo pia ndo nakumbuka, unajua hivi vitu vinavyotokea, unajua hata jana nilipopata hii taarifa nikawaza nikasema, unajua wakati mwingine tunafahamiana na watu lakini hatufanyi gathering. Mitandao imetufanya kidogo tunajisahau, tukiona mtu kapost unajua hayuko fresh na nini, lakini kwa sababu maisha yenyewe ni haya haya, tusiache kutenga muda wa kukutana na wapenda nao, kukutana na watu wetu tunaowapenda, tunaowakubali, na marafiki na majamaa kwa ajili ya kutengeneza kumbukumbu nzuri.
Baadhi ya watangazaji na wasanii wanamtaja kwamba marehemu Amina Chifupa ni mmoja kati ya watu ambao aliinua sana tasnia ya taarab hapa nchini. Wa pili anatajwa marehemu Dida. Unadhani ni kitu gani ambacho tujifunze watangazaji ambao tupo kwenye tasnia ya utangazaji kwenye industry hii ambapo sasa hivi unazungumzwa muziki wa taarab kupewa nafasi ndogo kwenye media?
Mi nadhani ni kuwa sisi.
Unapokuwa mtangazaji, cha kwanza ni kuwa wewe, ni kusimama kama wewe. Dida alisimama kama yeye. Nakumbuka hata alikuwa na kipindi kimoja kinaitwa Mirindimo ya Pwani kama sijasahau. Alikuwa anafanya Times FM. Kilikuwa ni kipindi moto kabisa. Na inawezekana maudhui ambayo alikuwa anayafanya pengine yasingekuwa ni maudhui ambayo yanaendana na mimi au yanaendana na mapendekezo ya watu kadhaa, lakini kwa sababu ya ucheshi wake, kwa sababu ya ukali wake, alijikuta anapata watu ambao hata sio watu wa taarabu. Kwa hiyo unaweza kuona ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikiweka ndani yake na tutamkumbuka kwa hilo.
Cha mwisho kabisa ni kitu gani nakumbuka?